Sautik chu baba.
Ni uchungu wa mzazi kumpoteza mwanawe mpendwa. Mzee Samson Cheruiyot anashindwa kudhibiti uchungu alionao baada ya kumpoteza mwanawe kifungua mimba. Baada ya habari ya kifo cha Kelvin Kiptum kuenea, wanariadha walifika hapa katika hospitali ya Racecourse viungani mwa mji wa Eldoret ili kuifariji familia.
Nilipopigiwa simu sikuamini ya kwamba imefanyika hadi tukafika hapa na tumekuja kujionea ya kwamba Kevin na and the coach alituacha, ambaye ni huzuni sana. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. Wacha Mungu atuhurumie.
Kiptum alikuwa mojawapo ya wanariadha tegemeo waliotarajia kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu kule Paris, na kifo chake kinawacha pengo kubwa.
We are still in denial as athletes, and we have all known Kiptum as our best, and even he was in our team for the Olympics. So pole, pole to everyone, pole to the family.
Viongozi waliofika hapa walimtaja Kiptum kama mwanariadha shupavu aliyekuwa na ndoto ya kutimiza makuu katika tasnia yake.
And he was yet even to enjoy what he had worked hard for. We looked forward for him to see him run during the Olympics. I don't know what we will be looking forward for.
Less than a week ago, his world record was ratified, and he was even yet to enjoy the fruits of his labor. The family, the sporting fraternity, and to the country for the loss of an icon, a promising 24-year young man who had promised to run under 2 hours. It's a sad moment.
Kulingana na ripoti ya polisi, Kiptum aliyekuwa akiendesha gari hili aina ya Toyota Premio kutoka mjini Eldoret kuelekea Chepkorio alikuwa amewabeba abiria wawili, kocha wake Gervais Hakizimana na abiria mwingine wa kike aliyetambuliwa kama Sheila Kosgei. Hata hivyo, gari hilo lilipoteza mwelekeo na kuacha barabara huku likitumbukia kwenye mtaro kabla ya kugonga mti mkubwa. Kiptum na Hakizimana waliaga dunia papo hapo. Oktoba mwaka jana, Kelvin Kiptum alileta msisimuko mkubwa katika ulingo wa riadha baada ya kutumia muda wa saa 2 na sekunde 35 kushinda mbio za Chicago Marathon, ikiwa ni muda bora zaidi kuwahi kuandikishwa rasmi katika mbio za marathon. Nyota huyu ambaye ameandikisha ushindi katika marathon zote tatu alizoshiriki alikuwa akijiandaa kushiriki mbio za Rotterdam Marathon mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo alitazamiwa kuvunja rekodi ya dunia kwa mara nyingine. Kiptum ameaga dunia akiwa na miaka 24. Lois Wangoi, NTV.